Ameitoa wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa watendaji wa wilaya Magharibi B pamoja na manispaa ya wilaya hiyo yanayohusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi endeshwa na Mamlaka ya Udhibiti na Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar. Amesema zipo baadhi ya taasisi zinashindwa kutoa ushirikiano wanapotekeleza miradi yao na kupelekea matatizo katika maeneo ya makazi ya wananchi.
Taasisi mbalimbali zinapoenda katika sheria zetu, na ikiwa imekosekana fursa kama hii ya kupewa elimu na uelewa, wananchi huwa na maswali mengi wanayojiuliza, na kuna baadhi ya nyakati huwa wanashindwa kutoa mashirikiano kwa taasisi au mamlaka husika kwa sababu tu wanadhani kwamba hawakushirikishwa ipasavyo katika kujengewa uelewa wa nini kinachotakiwa kufanyika.
Kaimu Mkurugenzi Mtendaji Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar, Adamu Abdallah, amesema matatizo yanayowakabili katika ulipaji wa fidia kwa wananchi ni pamoja na baadhi ya vipando kujirudia mara mbili katika sehemu tofauti. Akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, afisa mamlaka udhibiti na utafutaji wa uchimbaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar, Zahor Tamimu Amur, amesema mamlaka ina jukumu la kukusanya taarifa sahihi na kupeleka katika vyombo husika ili kuhakikisha mapato ya serikali yanapatikana.
Mfano, kuna watu ambao wanahusiana na masuala ya kuchukua mambo ya kodi kama TRA na ZRB. Kwa hivyo mamlaka inatakiwa ishirikiane, ihakikishe kwamba taarifa zote zinapatikana ili mapato ya serikali yapatikane kwa usahihi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema wamefarijika kusikia kwamba katika visiwa vyetu upo upatikanaji wa mafuta na gesi.
Sasa lengo la mafunzo ni kuja kutupa uelewa pamoja na kuwafahamisha wananchi dhana nzima ya utafutaji wa mafuta na hali ilivyo juu ya ulipaji wa fidia kwa zile mali ambazo zimeathirika katika zoezi zima la utafutaji wa mafuta.
Ripoti kutoka wilaya ya Magharibi B ni mimi Hadija Mahmudu.